Fanikiwe.
Haiwezekani ukataka mafanikio wakati kuna watu Simba inafungwa wanachekea chooni. Brother, hii tunadanganyana. Simba tusipojitathmini, hawa Yanga wanaenda kuwa bora mara 10 mfululizo. Of course, of course.
Wanaenda kwa?
Wanaenda kutufunga mara 10 mfululizo. Of course, of course. Hawa wana timu bora. Pacome hayupo. Umenielewa? Dube hayupo. Of course hata Maxi asikuwepo. Hawa Yanga bado wana muunganiko. Umenielewa? Yanga wanaweza wachezaji wao wale wakajifunga kitambaa cheusi usoni na bado wakapata matokeo. Of course, of course.
Unaonaje logo ile yenyewe?
Unajua nini wanasema ile chemistry ishakubali. Wanajua kwamba Djigui Diarra akipata mpira ampe nani? Apige. Yaani wao bwana, umeona jana Mohamed Hussein Tshabalala goli alifunga. Vitu vile vinapatikana mazoezini, vitu vile vinaandaliwa.
Hiyo viungo kaandaa mwenyewe na katika mwenyewe.
Umenielewa? Na ndio maana nasema tulishindwa kumfunga Yanga Romain Folz ya kocha mbovu ambaye hajawahi kutokea. Umeelewa? Lakini tutaifunga Yanga hii. Ifike wakati hebu unaambiwa ukweli, umwache mtu huru.
Usajili
Tuongee ukweli. Hawa Yanga wana Depu. Huyu Depu anapiga kichwa kama mguu. Umenielewa? Hawa Yanga safari hii wataenda kutuziba mdomo. Umenielewa? Ndio maana nawaambia, wako wapi wale machawa walisema Yanga imeshuka kiwango? Wako wapi wale machawa walisema Simba tumejipata? Hawa ni watu hatari. Umenielewa?
Kila siku wanashinda, unamuona wapi?
Unajua unapomzungumzia Depu basi unaweza kusema kwamba huyu ni Mayele mpya.
Kumbe
Of course mimi naona mafanikio ambayo atakayopata Depu zaidi ya Mayele. Kabisa kabisa. Kabisa. Yanga tarehe ujue mimi nilizungumza sehemu fulani. Hii mechi ya tarehe 1 ikiwezekana tusicheze.
yani uigomee tena.
Of course, of course, of course. Ikiwa timu kama nani hawa? Hao waliopigwa 5 nani?
JKT
JKT. Na JKT alikuwa anaongoza ligi kama sikosei.
alikuwa kinara pale.
Alikuwa kinara brother, anapigwa chuma 5. Wewe uogopi?
Na mpinzani mgumu kweli.
Wewe uogopi? Na katika timu ambayo waga inatutoa jasho ile la kweli kabisa, basi JKT. Angalia kwenye statistic. JKT na Simba inakuwaje? Kapigwa 5. Brother, huyu leo Majiji ambaye anakuwa ni kibondi wa Yanga, sisi ametupelekesha vile. Alafu naambie nisimame hapa nikwambie tutamfunga Yanga Afrika.
Ni kitu hakiwezekani.
Brother, yes, dabi haina mwenyewe, lakini unaweza kusema kwamba wametufunga mara 6. Na mimi binafsi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wa Yanga wasituchoke. Waendelee kubishana na sisi. Unajua tukiongea ule ukweli kabisa, Yanga stahili kubishana na sisi. Mtu anatufunga mara 6 mfululizo, tunabishana naye nini? Unajua unapozungumza Simba na Yanga sasa hivi hakuna upinzani tena. Sasa hivi kuna utani wa jadi. Umenielewa? Hawa sisi ni mawatani zetu wa jadi, tunataniana. Tena tukiwatania Yanga tuwatanie kwa heshima. Of course, mara 6 mfululizo, tena wanaenda kutupiga mara 7. Kuna upinzani gani hapo?
Hivi kwa lile tukio lililotokea pale jana la Selemani Mwalimu kumpiga kipepsi yule mchezaji, kwako umelichukulia vipi?
Of course. Kwanza mimi naomba bodi ya ligi. Umenielewa? Walimfungia Soa, wakamfungia Kante. Hii ya Selemani Mwalimu watuonee huruma.
Hauna huruma.
Tunahitaji mapenzi yao. Umenielewa? Of course wakiangalia ile anafungiwa yule. Ule ukweli kabisa. Kwani Baka si alifungiwa naye? Lakini tunaomba hekima itumike. Umenielewa? Ili kuilinda nini? Hadhi ya ligi yetu. Unajua inabidi watuonee huruma, hekima itumike.
Wewe muone huruma.
Sio kila tukio watupifungie. Brother, huyu Selemani Mwalimu ndio tunamtegemea. Huyu ndio fuadi wetu. Watapomfungia Selemani Mwalimu, Simba tutazidi kupata madhara. Na mimi nitumie fursa hii kuomba bodi ya ligi. Bodi ya ligi, hebu tunaomba mtuhurumie. Huyu Selemani Mwalimu tunamtegemea. Unajua afadhali wenzetu Yanga kuna Depu, kuna Dube, umenielewa? Sisi tuna huyu Mwalimu, huyu Soa tusimtarajie. Soa ni mzigo tu. Na ndio maana tumie fursa hii.
Sawa mzigo.
Of course, of course. Hebu angalia kwenye statistic. Huyu Soa katuofa nini? Ametupa hasara nyingi zaidi ya faida. Umeelewa? Na mimi nitumie fursa hii Kuambia wanasimba, twendeni kwenye dabi tukiwa kwamba tunajua lolote linatokea. Of course dabi haina mwenyewe, lakini tusijipe matumaini kwamba tutampasua Yanga. Hawa wenzetu wana timu bora ukilinganisha na sisi.
Umuone mnyama.
Of course. Unajua wapo mashabiki wenzangu watasimama wanakwambia kwamba Simba tutampasua Yanga. Dabi haina mwenyewe. Umenielewa? Tumefungwa mara 6, mara 7 tuko kuwa tayari. Unajua matamanio, unawezekana ukawa na matamanio ya kufanya kitu fulani, lakini usiwe na uwezo. Umenielewa? Tunatamani kumfunga Yanga, uwezo tunao?
Uwezo hamna nyewe.
Uwezo bado hatuna. Na ndio maana nasema tusijipe nini matumaini makubwa.
Jipange tena.
Twendeni kwenye dabi, twendeni tukajaze uwanja, lakini tujue kwamba ni nini? Hawa wenzetu wako bora. Tukienda na mentality hiyo, watu watozimia uwanjani. Watu watokufa. Umeelewa? Watu wataenda kuenjoy football, watu wataenda kuenjoy soka.
Fanikiwe?
Haiwezekani ukataka mafanikio wakati kuna watu Simba inafungwa wanachekea chooni. Brother, hii tunadanganyana. Simba tusipojitathmini, hawa Yanga wanaenda kuwa bora mara 10 mfululizo. Of course. Wanaenda kutufunga mara 10 mfululizo. Of course. Hawa wana timu bora. Pacome hayupo. Umenielewa? Upe hayupo. Of course hata Maxi asikuwepo. Hawa Yanga bado wana muunganiko. Umenielewa? Yanga wanaweza wachezaji wao wale wakajifunga kitambaa cheusi usoni na bado wakapata matokeo. Of course. Unajua nini wanasema ile chemistry ishakubali. Wanajua kwamba Djigui Diarra akipata mpira ampe nani? Apige. Yaani wao bwana, umeona jana Mohamed Hussein Tshabalala goli alifunga. Vitu vile vinapatikana mazoezini, vitu vile vinaandaliwa.
Viungo kaandaa mwenyewe na kapika mwenyewe.
Umeelewa? Na ndio maana nasema tulishindwa kumfunga Yanga Romain Folz ya kocha mbovu ambaye hajawahi kutokea. Umeelewa? Lakini tutaifunga Yanga hii. Ifike wakati hebu unaambiwa ukweli, umwache mtu huru. Tuongee ukweli. Hawa Yanga wana Depu. Huyu Depu anapiga kichwa kama mguu. Umeelewa? Hawa Yanga safari hii wataenda kutuziba mdomo. Umeelewa? Ndio maana nawaambia, wako wapi wale machawa walisema Yanga imeshuka kiwango? Wako wapi wale machawa walisema Simba tumejipata? Hawa ni watu hatari. Umeelewa?
Kila siku wanashinda, unamuona.
Unajua unapomzungumzia Depu basi unaweza kusema kwamba huyu ni Mayele mpya. Of course mimi naona mafanikio ambayo atakayopata Depu zaidi ya Mayele. Kabisa kabisa. Kabisa. Yanga tarehe ujue mimi nilizungumza sehemu fulani. Hii mechi ya tarehe 1 ikiwezekana tusicheze.
Yaani uigomete.
Of course. Ikiwa timu kama nani hawa waliopigwa 5 nani?
JKT.
JKT. Na JKT alikuwa anaongoza ligi kama sikosei.
Alikuwa kinara pale.
Alikuwa kinara brother, anapigwa chuma 5. Wewe uogopi?
Mpinzani mgumu kweli.
Wewe uogopi? Na katika timu ambayo waga inatutoa jasho ile la kweli kabisa, basi JKT. Angalia kwenye statistic. JKT na Simba inakuwaje? Kapigwa 5. Brother, huyu leo Majiji ambaye anakuwa ni kibondi wa Yanga, sisi ametupelekesha vile. Alafu naambie nisimame hapa nikwambie tutamfunga Yanga Afrika. Brother, yes, dabi haina mwenyewe, lakini unaweza kusema kwamba ametufunga mara 6. Na mimi binafsi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wa Yanga wasituchoke. Waendelee kubishana na sisi. Unajua tukiongea ule ukweli kabisa, Yanga stahili kubishana na sisi. Mtu anatufunga mara 6 mfululizo, tunabishana naye nini? Unajua unapozungumza Simba na Yanga sasa hivi hakuna upinzani tena. Sasa hivi kuna utani wa jadi. Umeelewa? Hawa sisi ni mawatani zetu wa jadi, tunataniana. Tena tukiwatania Yanga tuwatanie kwa heshima. Of course, mara 6 mfululizo tena wanaenda kutupiga mara 7. Kuna upinzani gani hapo?
Hivi kwa lile tukio lililotokea pale jana la Selemani Mwalimu kumpiga kipepsi yule mchezaji, kwako umelichukulia vipi?
Of course. Kwanza mimi naomba bodi ya ligi. Umenielewa? Walimfungia Soa, wakamfungia Kante. Hii ya Selemani Mwalimu watuonee huruma.
Tunahitaji mapenzi yao. Umeelewa? Of course wakiangalia ile anafungiwa yule. Ule ukweli kabisa. Kwani Baka si alifungiwa na yeye? Lakini tunaomba hekima itumike. Umeelewa? Ili kuilinda nini? Hadhi ya ligi yetu. Unajua inabidi watuonee huruma. Hekima itumike. Sio kila tukio watupifungie. Brother, huyu Selemani Mwalimu ndio tunamtegemea. Huyu ndio fuadi wetu. Watapomfungia Selemani Mwalimu, Simba tutazidi kupata madhara.